Na baadhi ya wanaharakati wa haki za binadamu wameibua wasiwasi kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii kuwarundika pamoja vijana kama wahalifu.
Wanaharakati hao wanadai utumizi wa mitandao ambayo haijaidhinishwa inayotumiwa kuwahusisha vijana na vitendo hatari na vya uhalifu umechangia ongezeko la visa vya mauaji ya kiholela.
Wanaharakati hao walikuwa wakizungumza baada ya kukutana na vijana walioathiriwa na madai yao au madai hayo kumradhi, katika ukumbi wa Mathare wakati wa kikao cha kijamii.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alikuwa miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho.
Na hapa Mathare and informal settlements in Nairobi in general, there is criminalization of poverty. People are being subjected to harassment, to torture, intimidation for no other reason, just because of poverty.
Ambayo imekuwa iko framed na hiyo story ya online. Na ukiangalia hapa kwa hii karatasi, mimi ndio ameniweka hapa number 1, ananiita ring leader. Na hii picha nikiangalia ni picha ya kitambo sana.
Alituambia tumpee pesa alafu atuchukulie watoto wetu nchi za Canada. Tukampea pesa kuanzia 2020 mwezi wa 12. Sasa mpaka saa hii hatujaona chochote yenye anatenda. Na hapo tukienda police station tukaandika OP, tukaandika statement, hawakuchukua hiyo, walituangalia hata hawataki kuandika.
Tunasema Inspector General lazima visit pia Mathare, aangalie ile crisis polisi wake wamecreate na tension.
Imetoka kwetu.